Na leo tulikuwa ama tunayo event kubwa ambayo inafanyika hapa jijini Mwanza. Kazi kubwa tulionayo ni kutoa elimu kwa jamii juu ya ujio wa hii sarafu mtandao. Kama tunavyozungumza, PI Network ni sarafu ambayo iliyoundwa kwa ajili ya malipo sawa ya huduma na bidhaa duniani kote. Kwa maana ukiwa na sarafu hii ni sawasawa tu una hela ambayo ya Kitanzania au dola au pesa nyingine yote ambayo inaweza kununua chochote popote pale duniani. Kwa hiyo kwa namna hii maana yake ni kwamba Pi inachagiza kile ambacho nchi zote duniani zinakimbizana nacho. Kwa mfano hapa nchini tunaona uongozi au serikali yetu inapambana juu ya kuleta mfumo wa kusomana au mifumo ambayo itakayoendeshwa na jamii namba. Kwa maana kwa kutumia namba yako ya NIDA utakuwa na uwezo wa kufanya manunuzi na malipo popote pale duniani au kwenye shughuli. Elimu hii haina lengo, kama tungekuwa tunahitaji sisi wenyewe ndio tunufaike, maana yake tusingekuwa tuna uwezo wa kuorganize ma event mbalimbali ili kuwafikia watu. Na haya yote tunataka watu wengi wajue Pi ni kitu gani, kwa sababu ni kitu ambacho kinaenda kuleta mapinduzi makubwa ya kifedha ulimwenguni.
Umuhimu wake ukoje?
Umuhimu ni kwamba cha kwanza unajitanguliza mbele. Unajua kujua kitu ni kitu kizuri sana. Ukiwa na prior knowledge ni tofauti na mtu ambaye anakuja kushtukizwa kitu kimeshafika. Anakuwa kwanza anakuwa mtu kwenye kustaajabu zaidi. Lakini mtu ambaye anayeelewa anaanza kujiandaa juu ya mabadiliko ya kiuchumi hasa kwenye mifumo ya kifedha.
Urahisi wake ukoje katika kupata hizo Pi?
Urahisi ni mkubwa kwa sababu cha kwanza kabisa hahitaji pesa yoyote ili kuweza kupata PI Network au Pi Coin. Unahitaji kuwa na smartphone. Na ndio maana sio tu Pi peke yake inahitaji smartphone, hata pia mifumo ya kiserikali itakayokuja kwenye mifumo ya kifedha itamlazimu mwananchi kuwa na angalau na simu janja ambayo inaweza kuinteract na hii mifumo.
Area ikabidi wanitafute na hawakuuliza kule kijijini kwa tajiri wangu, walipiga moja kwa moja kijijini nilipo, tukaongea nao, nikawaeleza namna ya
Kwa kumbe Pi unahitaji kudownload tu app yake kwenye Play Store, una download na kujisajili kwa majina yako halisi, then na kuanza kuchimba au kuzikusanya zile Pi. Ndio maana tunaita mining process. Yeah. Fedha ilikuwepo toka enzi na enzi. Kabla ya fedha ya kawaida ambayo tunaitumia, kulikuwa na mabadilishano ya kitu kwa kitu ambayo tuliita barter trade. Jamii yenyewe ndiyo iliona uhitaji wa kuwa na means of payment, yani fedha au kitu kinachoweza kuthaminisha bidhaa na huduma, tuseme hivyo, au sivyo? Kwa hiyo mahitaji ya jamii, kadiri jamii inavyokuwa civilized pia inabadilika. Ndio maana tulitoka kwenye hizo fedha mfumo wa kubadilishana, ikaletwa pesa ya karatasi au ya ile ya mkoroni ambayo yenye kitobo. Ikatoka ile ikaja fedha ya karatasi ambayo leo ipo. Je, ni nani alifanya? Ni mahitaji ya jamii kubadilika na mifumo. Leo hii tunapo undergo kutoka kwenye paper money kwenda kwenye digital money, hiyo pia ni sawasawa na wale enzi hizo.
Yani cha kitoto.
Maana yake ni kwamba jamii leo hii ime undergo digitalization.
Kwa hiyo mambo yanaendelea.
Inashangaza kuona kwamba mtu ana uwezo kupiga simu akaongea na mtu. Zamani ilikuwa ni ngumu kupiga simu, ilikuwa mtu akimbia atoe taarifa ili mtu imfikie taarifa. Imekuja leo hii biashara nyingi ziko mtandaoni. Mnashuhudia kuna maduka mengi sana yako mtandaoni. Je, hii nayo tuzungumzie je? Maana yake ni kwamba watu wanachotaka ni urahisi wa kupata wateja, au sivyo? Hivyo na fedha lazima ijiupdate kutoka kwenye makaratasi iende kwenye kidijitali ili ifate stores nyingi ambazo ziko online. Kwa mfano Amazon iko online, Alibaba iko online, ma stores yote kubwa duniani yako online ambayo yanafanya shopping na kila kitu. Hata pia unaweza ukanunua chochote na kikasafirishwa kuja nchini kwako kupitia mtandao tu.
Leo tumekusanyika hapa kwa ajili ya mafunzo. Tunahitaji kujifunza, kwa hiyo tumekusanya nguvu zetu wanapai wote kanda ya Ziwa ili tuje kufundishwa na watu wenye uzoefu na wataalamu mbalimbali kutoka Tanzania na hata nje ya nchi. Kwa hiyo tumekujifunza mambo mengi sana, namna ya kumaini sarafu ya Pi, lakini zaidi namna ya kutunza vizuri sarafu hii ya Pi. Sasa mwamko ni mkubwa sana, watu wengi wana mine sarafu ya Pi lakini hawana elimu. Kwa hiyo wanahitaji kusaidiwa kumaliza zile checklist ambayo inatakiwa kukamilishwa. Lakini pia kwa sababu tunaelekea mwisho mwisho, sarafu ya Pi inaenda kutumika rasmi duniani. Kwa hiyo mwamko umekuwa mkubwa sana, watu wengi sasa wanataka Kumaini katika dakika hizi. Kwa hiyo tumeona tukutane hapa tuwajenge uwezo viongozi wengi ili waweze kuwasaidia watu wao.
Elimu kubwa ambayo tumeipata, kwanza tunaelekea mapinduzi ya nne ya viwanda. Tunatoka kwenye mambo ya analog tunaingia kwenye dijitali. Kwa hiyo kuna vitu tunatakiwa kabisa kama jamii ya wanakanda ya Ziwa inabidi tubadilishe mtazamo, tujue kwamba dunia imeshageuka na sisi tugeuke, tuendane na dunia. Dunia ikienda kulia na sisi tuende kulia, sio kwamba tunakaza kwamba tayari mfumo umeshabadilika tunatakiwa tuende na mambo ya dijitali tukang'ang'ania kubaki kule. Inabidi tuendane na mapinduzi ya viwanda.
Kwa maana watu wajiandae hivi sasa.
Wajiandae kuanzia sasa hivi kupokea mapinduzi ya nne ya viwanda. Ina maana tunatoka kwenye nani mambo ya cash money za kawaida fiat, tunaingia kwenye dijitali.
Na kila kitu unaweza kukiona pale, unaweza kutumia Pi yako.
Kwa kila kitu kitafanyika kwenye system.
Mimi na familia yangu, bahati nzuri
Kwa hiyo kwa sasa hivi, yani hata kama ni mtu ambaye, yani tubadilishe kabisa mawazo yetu na mindset zetu zote zielekee kwenye mambo dunia inapogeuka na sisi tubadilike, tuangalie ni nini dunia inatutaka tufanye.
Funzo vitu vingi sana ambavyo tunaweza kufundisha watu wengine au watu wengine ambao tutakao kuwashirikisha. Yani hivyo.
Na umefikiri kuna umuhimu wa kuwa na hii sarafu mtandaoni kwa sasa?
Ya, kuna umuhimu kwa sababu yani popote pale mimi sasa hivi nitafanya manunuzi yangu ambapo zikizinduliwa zikawa halali sasa.
Bwana, sasa nimlete kwenu kiongozi wetu mkubwa sana, kwa sababu sio
Ni popote pale naweza kufanya manunuzi au kununua kitu changu, haijalishi benki imefungwa au haijafungwa, mimi nitanunua vitu vyangu kupitia sarafu ya mtandaoni.
Na kama haijarasimishwa?
Tutasubiri.
Kwa mtu ambaye hajui ni kwamba sarafu ya Pi ni sarafu kama sarafu nyingine za kawaida ambazo zinashika mkononi, lakini tofauti yake ni kwamba kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia, sarafu hii ni sarafu ambayo haishikiki mkononi wala huwezi kuiona kwa macho, isipokuwa inapitia kwenye mfumo wa kiteknolojia. Na huo mfumo ni mfumo ambao umekuja na teknolojia mpya ya internet ya nne ya blockchain. Sawa? Baada ya mapinduzi ya nne ya internet ya blockchain, ndani ya vitu ambavyo vimefanyika ni pamoja na mapinduzi ya fedha, kwamba leo unaweza ukatumia fedha ya kidijitali kwa ajili ya kufanya manunuzi mahala popote pale, kama ambavyo ilikuja kwenye mapinduzi ya electronic money, kwamba unaweza ukanunua kwa kutumia M-Pesa, Airtel Money na nini. Hivi vitu ambavyo wakati vinakuja vilikuwa vinaonekana kama ni vitu vigeni nao haviwezekani, lakini ni sarafu fiche ambayo unaweza ukaitambua kwa namba, sawa, na kupitia kwenye mfumo. Lakini tofauti ya sarafu ya Pi na sarafu nyingine kwamba sarafu ya Pi ni sarafu ambayo haimilikiwi na kampuni, haimilikiwi na serikali, ila inaweza kutumika duniani kote. Ukienda Marekani, ukienda Tanzania, ukienda Uingereza, ukienda wapi, unaweza ukaitumia kwa kutumia simu yako ya kawaida mkononi, kwa sababu ni mfumo ambao uko ndani ya teknolojia ya blockchain.
Kwa maana ipo siku sasa hizi pesa tunazozishika sisi kwa maana za makaratasi zitaondoka kabisa.
Ya, nadhani hata mwaka 2000 na ngapi wakati Rais wa Tanzania nani huyu Rais Samia, baada ya kupata mamlaka rasmi na kuapishwa, ziara yake ya kwanza ambayo ilifanya hapa Mwanza, cha kwanza ambacho ilikumbusha benki ni kwamba waandae mifumo na wajiandae kuwa tayari, kwa sababu mabadiliko ya teknolojia yanawatoa kwenda kutumia matumizi ya paper money kwenda kwenye cryptocurrencies.
Huyu ndiye amemwakilisha mgeni wetu rasmi ambaye alikuwa mstahiki.
Na akawaandaa Watanzania kwamba wajiandae, kwa sababu inawezekana Watanzania wengi wakaingia kwenye mfumo wa cryptocurrency wakati mfumo haijajiandaa. Mwisho wa siku watajikuta kwamba serikali inakimbizana na wakati itakiwa kujiandaa mapema, ili mabadiliko hayo yanapokuja basi vyombo vyote viweze kwenda kwa pamoja.